Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa afdalus salati wa atammu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amala as-salih wa an yaj'ala hadha ijtima'an marhuman wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruman wa an yaftah lana futuha al-ulama wal 'arifin, Allahumma amin. Leo tukiwa tupo katika kitabu Al-Qisas, kitabu Al-Qisas, kitabu kinachoeleza masala ya visasi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, na mna nyinyi katika kulipizana kisasi hayatun, maisha. Yani kulipizana kisasi ni uhai kwa kila mtu. Na aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Kwa hiyo masala ya kulipizana kisasi ni masala yapo, kuwa mtu akimuua mtu ni kuwa na yeye anatakiwa kuuliwa. Mtu akikata mguu wa mtu na yeye pia hukatwa. Kwa hiyo katika kulipizana kisasi kuna nini? Kuna uhai. Na neno kisasu katika maana ya wanawachuoni wa fiqhi, maana yake ni kufuatilia damu. Kisasi maana yake nini? Kufuatilia damu, bilqawadi, kwa kulipiza kisasi. Ndio maana nini ya kisasi, ni kufuatilia damu kwa ajili ya kulipiza kisasi. Ndugu yenu ameuliwa, kwa hiyo na nyinyi mwatafuta damu ya ndugu yenu kwa ajili ya kulipa kisasi. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yahillu damu mri'in muslimin, si halali damu ya mtu Muislamu, si halali damu ya mtu Muislamu kumwagwa. Yashhadu an la ilaha illa Allah, anayeshuhudia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anni rasulullahi, na kuwa mimi ni mjumbe wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo mtu akitamka shahada hatakiwi kuuliwa, illa biihda thalathi, ila kwa moja katika mambo matatu. Ikiwa mtu atafanya moja katika mambo matatu, damu yake ni jaiz kumwagwa, illa biihda thalathi, ila kwa moja katika mambo matatu.
Jambo la kwanza Mtume akasema athayibu azani, bwana ndoa mzinifu. Bwana ndoa mzinifu. Athayib ni ule aliyeolewa au kuoa kisha akawa mzinifu, basi huyu hukumu yake ni kuuliwa, kwa sababu ameshapata hifadhi. Kwa hiyo akienda kuzini, mama ameolewa, baba ana mke, huyu baba akizini ni kwamba sheria ya Kiislamu yasema auliwe, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kumzuia asifanye hivyo zaidi ya kifo basi. Kwa hiyo hata kama mtu ametamka shahada ni Muislamu, lakini maadamu ameoa au ameolewa akizini, basi anatakiwa kuuliwa. Wanafsu binnafsi, Muislamu wa pili ambaye inafaa kumuua, annafsu binnafsi, ni yule aliua nafsi, nafsi kwa nafsi. Mtu wa pili atakayeuliwa ni annafsu binnafsi, nafsi kwa nafsi, yani mtu amemuua mwenzake bila ya kosa na yeye atauliwa, ndio nafsi kwa nafsi. Hata kama ni Muislamu kamuua mwenzake bila ya sababu, na yeye atauliwa. Mtu wa tatu, watariku lidinihi, na yule aliyeiacha dini yake, murtadi huyu, manake asili yake ni Muislamu, lakini akaacha nini? Uislamu, akaacha dini yake. Almufariqu liljamaa, aliyejitenga na nini? Na jamaa, aliyejitenga na Waislamu. Muislamu akaritadi, basi huyu anatakiwa kuuliwa. Kwa hiyo damu ya Muislamu, Muislamu atauliwa kwa mambo mangapi? Matatu. Akifanya moja katika mambo matatu atauliwa. Kinyume na hivyo haijuzu kumuua Muislamu. Na mtekelezaji wa haya sio mimi na wewe, mtekelezaji wa haya ni alqadhi. Qadhi ndiye anayetekeleza hizi haki, hudud. Mimi na wewe kazi yetu ni kufikisha tuhuma hizo pahala husika. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, awwalu ma, jambo la kwanza ambalo yuqda, litakalohukumiwa, baina nnasi, kati ya watu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, fi dimai, ni katika damu. Awwalu ma yuqda, jambo la kwanza ambalo watu wataanza kuhukumiwa siku ya Kiyama, baina nnasi, kati ya watu siku ya Kiyama, fi dimai, ni katika nini? Damu. Hilo ndio jambo la kwanza, kwa sababu huku watu wanadhulumiana sana, na kuna hadithi imekuja ikisema jambo la kwanza mtu kuhesabiwa ni nini? Ni swala. Katika ibada jambo la kwanza itakuwa ni swala. Ama katika matukio jambo la kwanza litakalohesabiwa ni nini? Ni damu, kwa sababu huku kuna vurugu yake, watu wameshauana sana. Mtu anakuambia wewe bwana haufiki jioni, na kweli haufiki. Na zamani kuna wazee unaambia yule mzee yule ukimchokoza akikwambia kesho haufiki, haufiki kweli. Wazee wachawi. Na inatokeaga mara moja mara moja ukafa, na ukifa imeisha. Sawa. Sasa watu wanakuwa na hofu, hapana. Unajua kuna vitu huwa vina utani, yaani mara moja kikija ndio kimekuja, hakuna kurudi. Sasa watu wanakuwa waoga, lakini itikadi ya Muislamu aamini kuwa lan yusibana Illa ma kataba Allahu lana. Kwa hiyo huyo mzee anayetisha watu akwambia wewe haufiki jioni, mwambie Allah akitaka kweli sifiki, kwa sababu Mtume asema lau watakusanyika watu, si ndio, kwa ajili ya kukunufaisha na kitu, hawawezi wakakunufaisha ila kwa lile ambalo Allah amelikadiria, na hata wakitaka kukudhuru hawawezi ila kwa lile ambalo Allah amekadiria. Basi kalamu ishaandika, hakuna cha ziada tena. Kwa hiyo ukifa, maanake ndio kadari yako ilikuwa hivyo, lakini usitishike na mtu akwambia wewe haufiki jioni. Hizi roho, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema roho zipo baina ya vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndiye alishika roho zetu, wala sio mtu mwingine. Wa an Sahl ibn Abi Hathma qala, asema intalaqa Abdullah ibn Sahl, aliondoka Abdullah ibn Sahl wa Muhayyisa ibn Mas'ud, na Muhayyisa ibn Mas'ud. Naomba hapa tuwe makini kidogo. Aliondoka nani? Abdullah ibn Sahl na nani? Na Muhayyisa ibn Mas'ud ila Khaybara, walikwenda katika mji wa Khaybara, mji ambao una Mayahudi wengi kipindi hicho, Khaybara. Wa hiya yaumaidhin sulhun. Na ukitaka kuijua Khaybara, soma sana vitabu vya sira. Bibi Aisha radhiyallahu anha asema hatukuwahi kushiba tende katika nyumba ya Mtume isipokuwa baada ya kuifungua Khaybara. Tulipopata mji wa Khaybara kidogo tukaanza kushiba, maana Khaybara kuna tende nyingi za kila aina, mpaka Hasani bin Thabit, mmoja katika washairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema waman yuhdi alqasaida nahwana kamustadbi'i tamran ila ahli Khaybara. Asema mtu anayesema kwamba sisi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatujui kuimba kasida, asema ni sawa na mtu anayetuletea zawadi, anayepeleka zawadi ya tende kwa watu wa Khaybara. Yaani kwa maana sisi masahaba wa Mtume tunajua kuimba nini? Kasida. Kwa sababu kuna watu walisema Mtume hana washairi. Hasani akasema anayesema sisi hatujui kuimba ni sawa na mtu anayechukua tende akazipeleka wapi? Khaybara. Yaani sawa sawa na ukaja Tanga ukaleta nini? Uono. Yaani tutakucheka kwa sababu uono Tanga umejaa. Kwa hiyo Khaybara kumejaa nini? Tende. Na kulikuwa na Mayahudi wengi, ngome zao nyingi zilikuwa huko. Na tulisoma pia katika mlango wa biashara kuwa Mtume aliamiliana na watu wa Khaybara. Khaybara ni mji ulifunguliwa mwaka wa 7, na mwaka huo wa 7 ndio mwaka ambao alisilimu nani? Sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hiyo asema alikwenda Khaybara, walikwenda Khaybara hawa watu wawili. Wa hiya yaumaidhin sulhu, na Khaybara kipindi hicho kuna nini? Suluhu kati ya Waislamu na Mayahudi. Sawa? Kipindi hicho kulikuwa na nini? Na suluhu. Fatafarraqa, wakatengana. Fatafarraqa, wakatengana. Kina nani waliotengana?
Hao walioenda Khaibar.
Nani na nani?
Sahali na
Abdullah ibn Sahali na nani? Kuna sehemu walipofika kuna mti, mwingine akaenda huku, mwingine akaenda huku, njia panda. Faata Muhayyisa, baadaye Muhayyisa akarudi ila Abdullah ibn Sahal, akarudi kwa nani? Kwa Abdullah ibn Sahal.
Wa huwa yatashahatu, akamkuta anagaragara. Wa huwa yatashahatu, akamkuta anagaragara. Fi damihi, katika damu. Katilan, akiwa ameuliwa, ndio yupo katika pumzi ya mwisho. Huyu jamaa anarudi kumwangalia mwenzake, anamkuta yatashahatu, anagaragara, fi damihi, katika damu yake, katilan, akiwa ni mwenye kuuliwa. Fadafanahu, akamzika. Thumma qadima almadina, kisha akaenda wapi? Na hii ni dalili kwamba maiti hasafirishwi. Sawa, hakusema sasa nimbebe nimpeleke Madina, pale pale akamzika. Hakuna tabu ya kusumbuana kwamba maiti lazima apelekwe akafanye nini. Wa ardhullahi wasi'a, ardhi ya Allah ni pana. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala asema la uhibbu an yunqala almayitu, mimi sipendi asafirishwe maiti, illa an yakuna mautuhu qariban min Makkata au almadina au Bait almaqdis. Asema labda mtu akifa karibu na Maka au Madina au Bait almaqdis, yani ukifa kando ya mji wa Madina, kando ya mji wa Maka, Imam Shafi asema sio mbaya tukakuhamisha tukakuzika pale Maka. Kwa nini? Asema kwa sababu zile ni ardhi tukufu, lakini ardhi zote zilizobakia mtu azikwe pale pale, kwa sababu zote ubora wake ni mmoja tu. Lakini mtu Muislamu atakayezikwa pale Maka ni tofauti na mtu alizikwa huko. Yule siku ya Kiyama na uombezi wake maalum kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Imam Shafi asema mimi sipendi masala hayo, labda mtu awe karibu, sio awe mbali, awe karibu, mauti yake yamekuwa karibu na Maka au Madina. Fa uhibbu an yunqala wa an yudfana fiha, asema napenda ahamishwe, asafirishwe, azikwe katika miji hiyo, lifadli dafni fiha, kwa sababu kuna fadhila za kumzika katika miji hiyo. Kwa hiyo huyo sahaba akamzika pale pale. Thumma qadima almadina, kisha akaenda zake wapi? Madina. Fantalaqa Abdurrahman ibn Sahal, akaondoka Abdurrahman ibn Sahal wa Muhayyiswa na Muhayyiswa wa Huwayiswa na nani? Na Huwayiswa, au ndugu wawili, Muhayyiswa na Huwayiswa ibna Mas'udi. Usije nawe ukazaa watoto ukaigaiga ukaita mtoto azania tu azani asari kuwasarika tu, umefanya kosa. Mwizi wa kike, mwizi wa kiume, mzinifu mwanamke, mzinifu mwanaume. Sio maneno ya kishabihiana tu unachukua tu. Huyu mwingine tu Muhayyiswa, mwingine tu nani? Huwayiswa. Ibna Mas'udi, hawa ni watoto wa Mas'udi. Kwa hiyo akaondoka Abdurrahman ibn Sahal na Muhayyiswa na Huwayiswa, watoto wa Mas'ud, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi wasallam.
Fadhahaba Abdurrahman, akaenda Abdurrahman akawa wa kwanza, yatakallamu, akawa anazungumza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema kabbir kabbir. Mtume akasema kabbir kabbir, azungumze mkubwa kwanza, azungumze mkubwa. Wa huwa ahdathul qaumi, huyu Abdurrahmani alikuwa ndiyo mdogo katika wale wote, halafu yeye ndio akawa kwanza kuzungumza. Mtume akasema kabbir kabbir, mtangulize mkubwa kwanza azungumze. Fasakata, Abdurrahmani akakaa kimya. Fatakallama, wakazungumza wale wawili, Huwaiswa na nani? Na Huwaiswa. Kwa hiyo sehemu ukiona kabisa hapa pana wazee, tulia, sawa.
Na kuna mwana falsafa mmoja asema, kama huwezi kukaa chini ya wakubwa zako, hutaki kukiri kwamba hawa ni wakubwa zangu, hawa ni wazee wangu, basi wewe tafuta wadogo wadogo, halafu wewe ndio uwe nani? Uwe mkubwa. Kama ukawa na wakubwa umeshindwa, tafuta vijitoto vikusanye, halafu wewe ndio utakuwa nani? Mkubwa. Lakini ukifika pahala waona kabisa kwamba hawa ni wakubwa zangu, tulia, sawa, eh? Chukua istifada. Na kuna maneno anasema khudhu lhikmata walau min afwahi lmajanin, chukua hikma hata kama ni katika vinywa vya wenda wazimu. Sasa nakusudia nini? Nakusudia kuna wazee hawajasoma lakini wana hikma. Inawezekana wewe kijana ndio una ilmu, lakini wale wazee hawana ilmu, ila wana nini? Hikma. Wewe ukifika pale tulia, chukua nini? Hikma, kwa sababu hikma nazo ni muhimu. Dawa bila hikma ni patupu. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwauliza sasa hawa ndugu hawa wa nani? Wa yule aliyeuliwa. Mtume akawaambia, atahlifuna, je, mwaweza kuwapa? Watastahiquna qatilakum, na mukapata haki, mukastahiki, mukampata yule aliyemuua. Watastahiquna, na mkastahiki kulipa kisasi, qatilakum, kwa yule muuaji wenu, au sahibakum, au jamaa yenu. Mtume anawauliza kwamba nyinyi, je, mnaweza mkaapa kwamba yule bwana ndugu yenu ameuliwa na Mayahudi? Taban, nitoe maelezo kidogo hapa. Hii hadithi inaitwa ni mas'alatul qasama. Mas'alatu alqasama. Alqasama ni mas'ala ya mauaji. Inatokea mtu ameuliwa, lakini haijulikani nani amemuua, sawa? Lakini kunapatikana ishara ishara. Mfano, tumekuta kuna mtu ameuliwa, lakini huyu mtu kabla hajauliwa alikuwa na ugomvi na mtu fulani, na yule mtu alimwambia, wewe takuonyesha wewe. Halafu baada ya muda tukamwona yule amekufa. Hii sura inaitwa nini? Alqasama. Kwa pamoja ndio hadithi tunayoisoma hapa. Au mtu amekwenda katika mji, halafu ule mji tuna ugomvi, mji huu mfano mji wa Tanga, mfano tuna ugomvi na watu wa Dar es Salaam, alafu mtu wa Tanga akaenda Dar es Salaam akauliwa, na haijulikani nani amemuua, haijulikani. Nini tutafanya? Sasa kisheria ni kuwa sisi watu wa mji tutaulizwa, je, mnayakini kwamba ndugu yenu huyu ameuliwa na watu wa Dar es Salaam? Ndio, apeni, mnatakiwa muape. Mkiwa bwana, hatuwezi kuwapa kwa sababu hatuna nini, yakini. Wale wanaambiwa wapi, jamani, mmemua hamjamuua? Wakiapo wakisema hatujamuua, basi imeisha. Na wale wakigoma wakisema hatuwapi, maanake wameua. Kwa hiyo wanachukuliwa nini? Sheria. Hivyo hivyo kwa mtu mmoja mmoja, ulikuwa na ugomvi na mtu fulani, halafu yule mtu akakutwa amekufa katika nyumba yako, familia inakuja inathibitisha, nasema huyu jamaa huyu alikuwa na ugomvi na huyu marehemu. Familia itaulizwa, je, mnaweza mkaapa kuwa ni kweli huyu ndiye aliyemuua? Licha kwamba kuna karina, kuna alama zaonyesha kwamba yawezekana kamua kwa sababu alikuwa na nini, na ugomvi. Lakini nyinyi watu wa maiti mtaulizwa, je, mnaweza kuapa kuthibitisha kwamba ni kweli kamuua?
Hatuwezi kuwapa. Kwa nini? Kwa sababu hatuna ushahidi wa 100 kwa 100. Kwa hiyo kiapo kitarejeshwa kwa yule mtuhumiwa. Bwana, wewe unatuhumiwa kuwa umemuua fulani, ni kweli? Si kweli? Hapa anaapa viapo 50. Viapo vingapi? 50. Ima kuapa kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kuapa kupitia sifa zake, wallahi wa billahi wa tallahi, huyu jamaa mimi sijamuua. Atapinga. Au sisi tutaapa kuthibitisha, wallahi wallahi wa billahi wa tallahi, huyu fulani huyu ndiye aliyemuua ndugu yetu huyu hapa. Tutaleta viapo hivyo vingapi? 50. Vinaitwa viapo vingapi? 50. Haya masala yanaitwa ni masalatul qasama, au baadhi ya wanaochuoni wanaita masalatul lawfi, kuwa amepatikana mtu ameuliwa, lakini hakuna ushahidi wa 100 kwa 100, ila kuna ishara ishara. Sasa hawa maswahaba walikwenda Khaibara, na Khaibara kuna Mayahudi, na Mayahudi wanajulikana ni watu wa khiana. Mayahudi wanajulikana ni watu wa khiana, na ndio maana hata Mtume alipofika pale Madina, jambo la kwanza aliweka mkataba na Mayahudi, kwa sababu alijua hawa ni watu wa khiana. Lakini pamoja na ile mikataba waliivunja, ndio maana baadaye wale Mayahudi wote pale Madina walifukuzwa. Sasa huyu sahaba alikwenda Khaibara. Khaibara kuna Mayahudi na wanajulikana khiana zao. Huyu sahaba akauliwa. Hao wakaja kwa Mtume, ya Rasulullah, ndugu yetu kule Khaibara kauliwa. Kwa hiyo maana yake tuhuma zinaelekezwa kwa kina nani? Kwa Mayahudi, kwa sababu wale ndio watu wa khiana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hawa ndugu wa maiti, atahalifuna, je, mnaweza mkaapa kulithibitisha hilo? Watastahiquna qatilakum, ili mustahiki kumpata yule aliyeua, au sahibakum, au yule jamaa yenu aliyeua. Qalu, wakasema, wa kaifa nahlifu walam nara, ya Rasulullah, tutaapa vipi wakati hatujaona? Wa kaifa nahlifu, vipi tuwape, walam nara, na ni hivyo hivyo, wala hatujashuhudilia.
ولم نشهد.
Qala, Mtume akasema, fatuberiukum, basi watajitakasa Yahudu, Mayahudi, bi 50 yaminan, kwa viapo vingapi? Viapo 50. Wataapa viapo 50 kwamba hawajamuona mtu aliyeua. Fatuberiukum, watajitakasa kwenu Mayahudi, bi 50 yaminan, kwa viapo vingapi? 50. Qalu, wakasema, ya Rasulullah, wa kaifa biaimani qaumin, vipi tukubali viapo vya watu? Wa kaifa biaimani qaumin, vipi tukubali viapo vya watu kufarin, ambao ni makafiri. Faqalahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam min indi, Mtume akatoa fidia. Faqalahu, Mtume akatoa fidia ya ule jamaa aliyeuliwa, min indihi, kutoka kwake. Mtume akaona damu ya Muislamu haiwezi kupotea hivi. Kweli yule sahaba ameuliwa. Hawa ndugu akaambiwa waape kwamba je, ni kweli watu wa Khaibar ndio waliofanya hivi? Wakasema hatuwezi kwa sababu hatujaona. Mtume akasema basi tuwaite Mayahudi tuwaambie, je, kuna mtu alikuja kule kwenu kauliwa, je, nyinyi ndiye mmemuua? Na tukiwaambia watu wataapa, hata kama ni viapo vingapi? 50 wataapa, kwa sababu Mayahudi ni waongo waongo. Wataapa viapo vingapi? 50. Hawaoni ajabu. Mwishoni hao maswahaba waombea Mtume, lakini wale si makafiri. Mtume akaona isiwe tabu, akaamua kutoa nini? Fidia, ngamia 100 akawapa wale ndugu, ikiwa ni fidia ya yule aliyeuliwa. Sawa, kumuua Muislamu, ndugu yako Muislamu, fidia yake watakiwa kutoa ngamia wangapi? 100.
Wa fi hadithi Hammad ibn Zaid, katika hadithi ya Hammad ibn Zaid qala qala Rasulullah yuqsimu 50 minkum, Mtume akawaambia ile familia waape watu 50 miongoni mwenu, ala rajulin minhum, juu ya mtu huyu mmoja katika wale Mayahudi. Waje watu 50 hapa waape viapo vingapi? 50, wathibitishe kwamba kuna mtu katika Mayahudi ndiye aliyemuua ndugu yao. Waje watu 50. Fayudfa'u, kisha atatolewa birummatihi, akiwa ni mateka. Fayudfa'u, atatolewa yule aliyeuliwa, birummati, akiwa nani? Ni mateka, akiwa katika hali ya kwamba ni mateka. Qalu, wakasema ya Rasulullah, amrun lam nashhadu, hilo jambo sisi hatujalishuhudilia. Kaifa nahlifu, vipi tuwape? Qala, Mtume akasema fatuberiukum, kwa sababu si tumesema wale familia mutaapa viapo vingapi? 50. Nyinyi mkisema hatujaona, kiapo kinarejeshwa kwa nani? Kwa mtuhumiwa. Sasa kwa sababu hawa hawajaona, Mtume anasema kiapo tutakirejesha kwa nani? Kwa Mayahudi. Ila Mtume akasema fatuberiukum yahudu, wale Mayahudi watajitakasa kwa viapo vingapi? 50. Yani tukiwaambia wape wale wataapa tu, hawaogopi chochote. Fatuberiukum yahudu, watajitakasa. Tukiwaambia watu wataapa kwa ajili ya kujitakasa. Biaimani, kwa viapo 50 vya watu 50, minhum, miongoni mwao. Qalu, wakasema ya Rasulullah, qaumun kufaru, wale watu makafiri. Wa fi hadithi Sa'd ibn Ubada, fakariha Rasulullah, Mtume akachukia an yubtila damahu, kuipotezea damu yake. Fakariha, Mtume akachukia an yubtila damahu, kuipotezea nini? Damu yake, kwamba ipotee hivi hivi tu. Fawadahu, akatoa fidia bimiatin min ibili sadaqa, ngamia 100 wa sadaka. Wale ngamia wanaoletwa kwa Mtume wa zaka, Mtume akatoa ngamia 100 akawapa wale wanafamilia wa yule sahaba aliyeuliwa. Fawadahu, akatoa fidia bimiatin min ibili sadaqa, ngamia 100 katika wale ngamia wa sadaka. Kwa hiyo hii ndio sura iliyopo katika tuhuma ya mauaji, ni kuwa masala yanakuwa ni masala ya nini? Ya kiapo. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna jariyata, hakika kijakazi mmoja mwanamke, wujidat raasuha, kilikutwa kichwa chake. Mwanamke mmoja binti, wujidat, kilikutwa raasuha, kichwa chake, marudhudan, kimebondwa, kimebondwa, baina hajaraini, kati ya mawe mawili, kimepasuliwa pasuliwa. Faqila, akaulizwa, man faala hadha biki, nani amekufanyia hivi? Man faala hadha biki, nani amekufanyia hivi? Sasa hawezi kuzungumza, akawa anatajiwa fulani ni fulani ni fulani, hatta dhukira yahudi, mpaka akatajwa Myahudi fulani hivi. Hatta dhukira yahudi, mpaka akatajwa Myahudi fulani. Fa aumaat biraasiha, akaashiria kwa kichwa chake kwamba ndio huyo huyo. Fa aumaat, akaashiria birasiha, kwa nini?
Kwa kichwa chake. Faukhidha alyahudu, akachukuliwa yule Myahudi, faatarafa, akakiri kwamba ni kweli ndiye amefanya hivyo. Faatarafa, akakiri. Faamara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaamrisha an yuradda ra'suhu, kibondwe kichwa chake na yeye, baina hajaraini, kati ya mawe mawili, naye tumbamize pia asikie ule uchungu, kama Allah alivyosema, wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bihi, mkiadhibiwa na nyinyi mlipize vile vile mlivyoadhibiwa, vile vile. Kwa hiyo Uislamu umetilia umuhimu masala ya visasi. Yaani jamii ikiwa haitatilia umuhimu masala ya visasi, kuwa damu za watu ikawa za mwagwa hakuna umuhimu wowote, basi kuna ufisadi mkubwa utazidi kuenea. Lakini dola za Kiislamu zilikuwa na nidhamu kubwa, na ilikuwa huwezi kukuta mtu anauliwa hovyo hovyo, kwa sababu lazima utafuatiliwa na utauliwa. Hakuna kufungwa sijui maisha nini ile wanaita jela maisha sijui. Unauliwa hapo hapo, tena mbele za watu. Watu wote wanashuhudia jamaa yule auliwa. Kama ni mwanamke mzinifu, amezini na ameolewa, anakusanywa mbele za watu kama Allah alivyosema, waliyashhad ala dhalika taifatun minal mu'minin, waumini washuhudilie. Mwanamke mzinifu twamleta mbele za watu, tutachukua vijiwe vidogo vidogo, wana kijiji wote wapo, twampiga mawe mpaka anakufa. Kwa hiyo kama kuna mzinifu mwingine sasa, hapana, na mimi siku nikinyakwa niwekwe hivi kijiwe kimoja kimoja mpaka nife, siwezi kufanya hivyo. Mwingine akiua aletwa mbele za watu auliwa. Aliyekata mkono wa mtu naye achukuliwa akatwa. Kila mmoja ataheshimu mali ya mwenzake. Kwa hiyo Uislamu umetilia umuhimu masala ya visasi, ndio maana Allah akasema walakum fil qisasi hayatun, katika kulipiza kisasi ndio kuna uhai wenu. Ukilipa kisasi ndio kuna nini? Kuna uhai wako. Walimuslim wan-Nasai an Anas anna yahudiyan, hakika Myahudi, qatala jariya, Myahudi mmoja alimuua mwanamke binti, ala awdahin, kwa sababu ya fedha. Ala awdahin, kwa sababu ya nini? Ya fedha, dhahabu hizi. Faaqadahu biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamlipizia kisasi. Faaqadahu biha, Mtume akamlipizia kisasi yule Myahudi, biha, kwa sababu ya kumuua nani? Yule mwanamke. Kwa hiyo usikae tu kwenye maulidi ukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ana huruma sana. Mtume ana huruma, lakini sio katika mambo ya dini, sio katika mambo ya kuwadhuru watu. Maeneo hayo Mtume hataki mchezo na hana huruma na mtu kabisa kabisa. Ikifika ni masala ya dini, Mtume na dini ni mtu mwingine. Ukimwudhi yeye, sawa. Ndio maana wanasema Mtume hakuwahi kulipa kisasi akiudhiwa yeye, lakini utamjua Mtume kuwa ni mkali ikiwa itaguswa nini? Dini. Mtume anakuwa ni mkali. Mwanachuoni Ibn Kathir katika kitabu Al-Fusul asema Mtume wetu nabiyur rahma wa nabiyul malhama, yani mtume wetu kuna muda ni mkali na kuna muda ni mwepesi, mlaini.